Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa tupo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama ilivyo ada na utaratibu, studioni hapa kualika wageni, iwe ndani ya mwezi wa Ramadhani lakini pia nje ya mwezi wa Ramadhani, tunafanya vipindi na lengo kukufikishia wewe mada tofauti tofauti kadha wa kadha kutoka kwa mashehe, mashehati ambao wanakuja studio zetu za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Leo ikiwa ndio kwanza tumeuanza mwezi huu wa Ramadhani, naye mgeni hapa studio Sheikh Al-Habib Naqshbandi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Habibu, karibu sana studio za Masjid Mtoro.
Shukran sana, asante sana.
Uliwahi kunitembelea kipindi fulani hapa, tukafanya vipindi, tulizungumzia ndoa maji ya bahari haiongezeki sukari, na watu wakawa wameipenda sana ile mada. Nimelazimika kutafuta tena kuja tena hapa, lakini kwa maoni ya wengi wakasema ndoa ina milipuko sana ya moyo. Kwa nini mnasema hivyo? Tunataka iwe hivi, hebu mtafute tena Al-Habibu umlete. Nimelazimika kukuleta na nikawa nimeandaa hii ndoa jaka la moyo kama vile ambavyo wao wenyewe wameomba. Al-Habibu, uko hadhiri kuizungumza jaka la moyo?
Niko hadhir, niko hadhiri walillahi alhamdu.
Mtazamaji wa Mtoro TV, niko hapa na Al-Habib Naqshbandi na kile ambacho nimekitaka nikifanye basi mimi nimekifikisha kwake, nimemtafuta, nimemleta hapa. Al-Habibu, moja kwa moja mtazamaji, jitambulishe jina lako na tuingie moja kwa moja kwenye hii ndoa jaka la moyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu min shari'ati al-muhammadiyyah turkan wadihan litalab al-ankihati al-mardiyah wa ahalla lana min al-halal bin-nasihi al-ayat al-qur'aniyah wa min a'ma'i aw ma malakat aydina min atayatihi as-saniyah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tudkhilna biha jannatika al-'aliyah. Wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu al-mab'uth ila kafati al-firaq al-arabiyyah wal-ajamiyyah. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, khususan al-muhajirin wa taifatu al-ansariyah. Thumma amma ba'd. Insha Allah. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu jalla fi'ula na kuziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Alaihi wasallam.
Kwa majina utambulisho naitwa Dr. Al-Habibi An-Naqshbandi, na ndio dai wenu wa leo na ndio nitotoa somo la leo la ndoa jaka la moyo.
La moyo.
Karibuni sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ndoa jaka la moyo ndio mada hii ambayo nimeweka mezani hapa. Dr. Al-Habib Naqshbandi ndio ambaye ataizungumza. Basi ni kunasihi tu subscribe Masjid Mtoro uweze kuyapata haya moja kwa moja. Dr., tuingie sasa moja kwa moja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shukran laka mtangazaji kwa ukaribisho mzuri na lugha nzuri na anwani nzuri tamu, tena ikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ikiwa ni ndoa jaka moyo, basi itakuwa ndoa hiyo itapozwa jaka moyo kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah ta'ala.
Wa Ramadhani. Insha Allah.
Ndoa mtazamaji ni sehemu muhimu, ni kiungo muhimu kinachomuunganisha mwanadamu wa kike na kiume katika sheria ya dini ya Kiislamu.
Naam.
Na Waarabu wakaita nikah, maana yake ni vitu ambavyo vinavyounganishwa kimwili, kidamu, wanasema watu wengine kibidi hata kiroho, lakini ni muunganiko tunakusudia wa mwili na damu, na ndio maana ikaitwa nikaha.
Naam.
Kisha mwingiliano ule unazalisha kizazi bora, watoto bora, jamii bora, umma uliokuwa bora wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ya ndoa, ndoa ni sehemu muhimu, ndoa sio maskhara. Tena naongea kwa msisitizo kabisa, usitanie ndoa na kuonya, usijaribu ndoa, usijaribu kuoa na usijaribu kuolewa. Mtangazaji, umeelewa vizuri?
Mimi ndo nataka nikuulize,
Utaniuliza baada ya hapo. Wenyewe
usijaribu kuoa.
wala kuolewa.
Kwa nini?
Asante. Kwanza nakuonya na narudia tena nakuonya. Mara ya tatu ni sunna witri, na kuonya usijaribu kuolewa, usijaribu kuoa. Tunakuja upande wa kuoa. Usijaribu kuoa bimaana hivi, wewe ndoa yako ni ya majaribio, kwamba je, mke huyu nitaweza kuishi naye, nitaweza kumlisha, nitaweza kumvesha?
Naam.
Kwa hiyo unaoa mke majaribio, unajifunza kuoa. Hapana masala ya kujifunza. Hiyo ndoa ni ibada. Ibada haina majaribio. Unapofanya umelipwa thawabu na ukiacha utalipwa dhambi. Sasa usijaribu kuoa Kwa maana naoa najaribu, yakinishinda nitaacha. Hii mtangazaji, ndio tatizo tulokuwa nalo hasa katika umma huu, kwa watu wazima na hasa vijana.
Naam.
Wanajaribu kuoa, hawaitaki ndoa, hawana ithibati ya mioyo ya ndoa, hawajathibiti, hawajakita yakinifu katika ndoa, bali wanajaribu ndoa, na ndio maana hawafanikiwi katika ndoa. Moja ya matatizo yao makubwa vijana wa kisasa, na nakuonya tahadhari kwenye kujaribu ndoa, unachagua mke mbaya wa ndoa, mbaya wa tabia, mbaya wa nafsi, mbaya wa roho.
Mtazamaji wa Mtoro TV, Daktari hajaanza kwa kukutisha, hata mimi hajaanza kwa kunitisha, lakini jinsi ambavyo ameanza navyo, huu ni ukweli halisi uliopo, na ndio maana mada hii ambayo nimeileta hapa, ndoa jaka la moyo. Daktari anasema usijaribu kuoa wala usijaribu kuolewa. Daktari, hapa bado huyu
Muoaji huyo, usijaribu kuoa, kwa maana unaoa majaribio. Unaoa kwamba akinishinda nitamwacha. Leo unakuta ndugu mtazamaji, popote pale ulipo duniani, unakuta kosa moja tu, labda chumvi imezidi, akupokea simu. Mimi nimeshtakiwa hilo, watu wanaachana kuto kupokea simu mke. Hujui alikuwa chooni, hujui alikuwa na dharura, hujui alikuwa na wageni, au sehemu ilikuwa sio sahihi,
ama pengine labda alipitiwa na usingizi kibinadamu.
kapitiwa, au unafahamu tabia za kike, anaweza akaeka simu chumbani, anafua uani, au anapika jikoni, au anaongea, simu kaacha mbali na hatua fulani. Watu wameachana kwa hayo. Ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, hiyo ni majaribio ya ndoa. Nimesema ni kuchagua mke mbaya wa tabia, mbaya wa moyo, mbaya wa nafsi. Chagua mke takia, mwenye sifa ya imani, mwenye sifa ya unyenyekevu, mwenye sifa aliyolelewa, mwenye sifa ya huruma na upole, mwenye sifa yeye yule mke mwenyewe anaitaka ndoa, sio namlazimisha kwa hela, sio namlazimisha kwa gari, sio unamlazimisha we mtu maarufu. Yeye mke mwenyewe aitake ndoa, huyo ndoa kuoa, sio una force kwa umaarufu wako, pesa zako, ilmu yako, daraja yako, ufasaha yako na bla bla ya mdomo. Utakuwa unaijaribu ndoa, na ndoa hiyo itakuwa ni ndoa yenye madhara ndani yake.
Daktari, kabla hatujafika mbali, umesema kwamba mke mwenyewe ndio atake. Tunajua katika mila na taratibu zetu hususan za Kiafrika, mwanaume ndio anakuwa sosi ya ile ndoa, yani ndio anakuwa wa kwanza labda kwenda kuchumbia na taratibu zinafanyika, ndoa inakuwa inafungwa.
Ndio.
Vipi mwanamke mwenyewe ndio atake?
Mwanamke mwenyewe ndoa atake, maana yake ni fumbo, na maanisha utaratibu wa kisheria ndio ule ule. Umemwona binti, fata utaratibu, kwa maana barua na posa, huo ndio utaratibu.
Sawa.
Lakini pawepo mazungumzo ya kisheria kati ya binti muolewaji na muoaji, ndugu wa binti watoke wawili watatu, na kwa mume watoke wawili watatu, mkutanishwe, mjadili hili alipo, mheshimiwa mtangazaji, na nakemea
Hii ina maana unataka kuniambia sasa na mtazamaji sasa labda aendelee kuwa karibu na sisi kwamba mara tu taratibu zile zinapokuwa zimefanyika, barua imeshakwenda, kabla ya mahari,
kabla mahali wewe toa barua tu utambulisho,
tunaomba watu wawili huko, tunaomba watu wawili huko, au ama watatu, tuyajenge kwanza baina ya vijana wetu hao.
wawili watatu ndo sunna vizuri, napendeza. Mkae mzungumze kwanza, jamani, hamjaleta mahali, ndoa haijafungwa, hawa watu watawezana, maisha yao haya yatafika, wataelewana. Na ni vyema hata kabla ya barua upelekwe ujumbe kwa binti anataka kuolewa, akutanishwe muoaji na muolewaji na ndugu. Hii inakupa tahadhari. Kuna watoto wengine hawajalelewa wa kiume, hawakulelewa na wazazi, kwa bahati mbaya wana tabia mbaya. Utazijuaje sasa? Mtu analeta barua tu unampa binti yako, hujawahi kumuona, hujajua mavazi yake, hujajua tabia yake, hujajua kalelewa wapi. Hii ni pointi ya kimsingi, na ndio maana zamani anaopeleka posa na kwenda kuposa sehemu ilikuwa ni wazazi wawili, baba na mjomba, ndio wanaenda kuposa yule binti wanaomjua, wale wazee wanaojiwa dhidi ya mtoto wao. Leo mtu anaandika barua tu from nowhere, hajulikani anapotoka, anatuma barua, posa, anaozeshwa, hamumjui hata tabia, hujui hata mapito alioa mara ngapi, hata afya hawapimi. Maradhi kama vile ya kansa, maradhi ya akili, kuna maradhi yanaitwa fornication diseases, ndugu mtangazaji, ni maradhi ya zinaa ambaye yanajificha, kwa kitaalamu yanaitwa human virus papilloma, UVP.
Naam.
Haya hawapimi, pamoja na ukimwi wenyewe watu hawapimi. Sasa hii hali inakuwaje? Mtu amumfahamu, hamna uthibitisho, mmemwona tu Muislamu kaleta posa, lete mahali, anapewa mke. Hii ni tabu. Haya ni majaribu ya ndoa kwa upande wa mwanamme Na ni majaribu ya ndoa kwa upande wa binti wa kike. Usijaribu kuolewa kwa taratibu kama hizi. Na ndio maana utakuta ndoa, alikuwa na hela, alikuwa ananijali, ananitumia vocha kwenye uchumba. Kwenye ndoa je, hamna vocha, hakuna kujali, hakuna salamu, mwanamume haulizwi, mke haulizwi, hawashauriani, hawapeani maneno. Ulikosea kuwahusisha watu wazima na wazazi, na hamkufanya kikao kabla barua na baada ya barua, hamkufanya kikao na hamkufanya utafiti wa kutosha. Umekurupuka. Ibada ukikurupuka lazima utolipwa thawabu, utalipwa dhambi na lazima utakosea, utaangukia pabaya.
Mtazamaji wa Mtoro TV, nianze tu kwa kusema usikosee kuoa
Ni usikosee kuoa na usikosee kuolewa na usijaribu kuoa na usijaribu kuolewa.
ila Daktari, tukija hapa kwenye swala umezungumzia la kupima afya, umeshauri at least kwamba wangekaa kwanza baina pande hii pande kabla hata ya barua, wakajuana nasaba zao, wakajuana na ahali zao, nadhani unakuwa unazungumza.
Kabla barua. Mashallah. Naam.
Lakini tunaona kwa kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni, siku moja kabla ya ndoa ndo binti na au mwanamke na mwanaume ndo anaenda kupima afya. Hili likoje?
Alafu afya yenyewe ni ya ukimwi tu, kwa sababu tatizo si ukimwi.
Ndiyo.
Mwingine anawezekana hana maradhi ya ukimwi lakini ana gono, ana syphilis, ana kaswende, ana maradhi ya uchizi ya kurithi kwenye ukoo wao, ana hasira za kuua kwao amerithi. Haya ni maradhi pia yanaitwa mental diseases kwa lugha ya kitaalamu, maradhi ya uchizi ya kurithi hapo. Wengine wana maradhi ya choyo, kwao wana maradhi ya husuda.
Akisikia hodi mtu anapeleka chini ya,
Anaingiza chini. Unaweza ukaolewa na mwanamume mzuri, ana tabia nzuri, lakini familia yao hawakutaki, asili yao ni wachoyo, wanapenda kuwadhibiti watoto wao wa kiume wasipeleke mali na pesa upande wa mwanamke. Unaweza ukamwoa binti bakhili, mchoyo kama ulivyosema. Tena umenifurahisha.
inapigwa hodi mtu sahani ya chakula inapelekwa.
Umenifurahisha. Sahani ya chakula shemeji anaingiza chini, mawifi wasile, anaficha nyama na utumbo wa ndizi, anafuta na mdomo. Wifi mchoyo, wifi mbinafsi, misiba ya mume haendi, harusi za ndugu wa mume hatoi, achangii, yeye anataka achangie wewe.
Subhanallah.
Nyumbani kwake wanaishi ndugu zake tu, ndugu wa mke ndio anakula, ndio anaishi, ndugu wa mume hataki. Huyu lazima umchunguze kabla, na lazima uelewe ndoa hii haina ushirikina, ndoa hii haijapita kwenye uchawi, hujafosiwa fosiwa kulogwa mwanamume kuoa au mwanamke hajafosiwa kuolewa. Nimepata tuhuma, yuko mwanamke ambaye kafosiwa kwa kulogwa, pakaolewa na mwanamume ambaye asiyomtaka, asiyomridhia, lakini kwa kulogwa na tamaa za pesa za wazazi wake, leo yuko ndani ya ndoa jaka moyo. Wako Ulaya, wako Ulaya hawana amani, wako Ulaya wana gari, nyumba mzuri, wamezaa watoto wazuri, lakini ndani maelewano hakuna. Ni kashfa.
Kwa lugha nyepesi wasema maisha yao mazuri, maisha yao safi,
Maisha mazuri kimtizamo, wana gari, jaka ya moyo kopo ndani, wamegawana mpaka vyumba, na ni Watanzania, Waswahili, Waislamu, tena wanasali, wako ndani ya ibada, mwanamme na mwanamke, lakini shida yao ndiyo hiyo, hawaelewani kwa sababu alifusiwa, haikuwa ridhaa.
lakini ndani jaka la moyo. Subhanallah.
Kwa sababu bwana alitoka Ulaya, inaonekana Ulaya ndio sehemu tahara, ana fedha kidogo za kubadilisha samaki sehewa, ana chafi, basi mambo yakawa kama hilo. Ni kosa kitaalamu na ni kosa katika sheria na ni kosa katika dini yetu.
Na tukiwa bado tunaendelea hii ndoa jaka la moyo, labda shekhe, tukija bado tunamzungumzia mwanaume kwamba labda wanaume tunakosea wapi?
Makosa ndo kama yale, tunajaribu ndoa. Majaribio. Umemwona mtu kwenye Twitter, kwenye WhatsApp, Facebook, Instagram, barabarani, kwenye daladala, kwenye gari, unaona huyu ni wako. Ile kumuona ushatafsiri ndoa bila kujua huyu mtu je, ni mke wa ndoa au mwanamke wa starehe. Kuna mwanamke ni wa burudani tu wa starehe, mwanamke kiburudisho, sio mwanamke wa ndoa. Maana mwanamke akikubali kuolewa lazima akubali kwamba anamilikiwa na mwanamume kisheria, lakini huyo kiburudisho huwezi kummiliki mwanamume kiongozi.
Mwanaume kiongozi, kama vile ilivyo arrijalu qawwamuna,
Ala nisa, aya hiyo. Sasa huyu uliomuona wewe barabarani wa kiburudisho hawezi kulijua kwa sababu nikakaa kiburudisho, na moja ishara ya kiburudisho anaanza kutanguliza hela.
analijua hili.
Naomba hela, ninunulie simu iPhone, nataka Samsung, nataka kadhaa. Anaanza kukuletea orodha ya shida zake, matatizo yake ya kimaisha. Sasa huyu unajua kabisa huyu si mke wa ndoa, huyu ni mke wa kiburudisho. Leo naweza kununua Samsung kwa 600,000 ya Tanzania, kesho mimi sina, nimefilisika, nitakaa naye huyu? Leo huyu anataka kwenda saluni 60,000 mpaka 70,000, kesho mimi sina, nitakaa naye huyu? Leo huyu anataka nikute mimi nina hela na gari nzuri na mali, ndio anipende. Ina maana asiyokuwa na gari na mali, nyumba mzuri, hawezi kumpenda huyu. Si mtu, ana ushetani ndani yake na ana ujini katika moyo wake. Na ndio watoto wa leo walivyo, jinsia za kike. Uwe na hela una mali, yeye aje kutumia tu.
Na ndugu zake, ale ashibe. Sio muanze kujenga nyumba, muanze kununua uwanja, muanze kununua gari, hiyo haya hataki. Masuala ya kuchelewa chelewa, tafuta pata tabu, yeye mlete aje kustarehe. Si mke huyo, kiburudisho huyo, ni mtu wa raha huyo. Na kama mume si mume, huyo mume kiburudisho, kaja kuchuma mali na pesa, na ukifilisika na kufilisika kupo, maradhi yapo, kufa kupo, umasikini upo, wallahi anakukimbia huyo, wallahi anaondoka, wallahi anaenda kwa mwanamume mwingine, au mwanamke anatafuta mwanamke mwingine na mwanamume anaweza katafuta mwanamke mwingine. Hayo ni makosa tuliokuwa nayo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa sehemu hii ya kwanza ya ndoa Jaka la Moyo, na hapa niko na Dr. Al-Habib Naqshbandi, tukiwa tuko hapa tunazungumzia ndoa Jaka la Moyo, na sehemu ya kwanza tukizungumzia zaidi upande wa mwanaume kwamba jinsi gani ambavyo tunakuwa tunakosea katika muda mwingine kuchagua wake, kuchagua wachumba, ama nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Tukiwa labda tunahitimisha sehemu hii ya kwanza, na leo tukiwa tumemzungumzia zaidi mwanaume, ingawa sehemu ya pili tutakuja kumzungumzia mwanamke naye wa kuoa anatakiwa aweje. Nini ambacho tunatakiwa tukifanye wanaume tunapokuwa katika taratibu hizi za kutaka kuoa sasa?
Taratibu za kuoa, kwanza tuiangalie Qur'ani imetufundisha nini, na tuangalie nyenendo na maneno, mafundisho na miangaza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Katueleza tunataka kuoa tufanye nini.
Tayib.
Idha atakum man tardawna dinuhu wa khulquhu fazawijuhu, atapowajia kijana ambaye tabia zake mmeziridhia na dini yake muozesheni. Atapowajia, idha atakum, atapowajia man tardawna dinuhu, kijana ambaye mnamridhia dini yake, sio pesa. Mtangazaji, si umeelewa?
Na kusikia dini
Sio pesa. Idha atakum, hadithi sahihi tahiban tahira, idha atakum man tardawna dinuhu, atapowajilia kijana ambaye nyinyi mtamridhia wazazi ama walezi, dinuhu, tabia yake ya dini, wa khulqu, na khulqa yake, tabia khulqa ya Kiislamu ndani ya dini, fazawijuhu, ondoeni shaka huyo muozesheni.
kijana.
Jambo hilo ni jambo la kimsingi. Mali natafutwa, ndugu mtangazaji na mtazamaji, mali inatafutwa, pesa inatafutwa, elimu inatafutwa, hata huyo mtoto anatafutwa, lakini ndoa kuijenga haitafutwi. Unajenga mwenyewe kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na kwa mujibu wa kauli za wanazuoni, na kwa mujibu wa washauri. Kama sisi madaktari tupo, sisi ni wanasaikolojia, ni wanafalsafa mapenzi, tunafahamu maana ya mahaba ni nini, maana ya hubba wal udda ni nini.
Naam.
Kuna mtu kupenda unajua hajui. Nakwambia sasa, nakwambia kuna mtu kupendwa hajui na yeye kupenda hajui. Kila unapompenda anaona kama unajipendekeza. Kila unapokuwa naye karibu anaona kama unamuudhi. Ila ukimfanyia maudhi yeye anaona ndio upendo, ndio unampenda.
Unampenda.
Lakini ukionyesha mahaba, ukarimu, lugha nzuri, unampa pesa, chakula, unamjali, yeye anaona unajipendekeza, wewe zoba. Anachukua pesa anapeleka nje kuonga, anachukua gari anapeleka nje. Yaani watu sio wana uchizi gani? Mimi naita ni maradhi ya uchizi. Yaani min amradhi junaina. Yaani unapothaminiwa wewe unaona yule mtu hakufai. Asiyekuthamini nje ndio unampenda. Huu uzima huu. Nakuuliza swali wewe unijibu.
Huu sio uzima.
Narudia, hujanielewa. Mapenzi ya leo yana maajabu. Mwanamme anampenda mwanamke, na hapa nakusudia mwanamme, anampa chakula, anampa gari, anampa kila kitu. Mwanamke hampendi mumewe, hamtaki yule bwana, wala hana habari. Anachukua pesa anaonga nje, gari anapeleka nje, mambo anapeleka nje. Kwa mumewe ni vituko na bughudha. Anakwambia wala hata simpendi, mimi nimekaa kwa sababu hela yake. Si ndio uachike basi, si utoke na umwambie ukweli. Na hii sio hiyo, hata kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano ya uchumba unakuta unapomjali mwenzako wa kike, yeye ndo hana habari kabisa. Ugonjwa huu uko Afrika. Sijajua uchizi huu umetoka wapi. Kwa sababu mtu anaokuthamini, anaokuheshimu, anaojali afya yako, anaojali chakula chako, anakupa pesa, wewe unasema humpendi, humtaki, si umwambie? Kwa sababu hizi ni dalili za huruma na huo ndio utu. Unatakiwa utendewe nini sasa? Wanapenda unyama, wanapenda kudhalilishwa, wanapenda kusumbuliwa. Ina maana sisi tuna maradhi kuto kumjua Allah na kuto kumjua Mtume. Ina maana watu wengi tunaishi kama tumechanganyikiwa, hatujui tuko wapi, na hasa katika ulimwengu wa mahaba. Na hii inachangia kuwa na roho mbaya. Wewe kama unapendwa alafu wewe upendi, wewe una roho mbaya. Jijue wazi una roho mbaya, alafu una unafiki kwenye moyo wako. Si binadamu wa kawaida wewe. Mtu anajali msiba wako, anajali kuja katika harusi, anajali anakupa pesa, anajali utu wako. Wewe umpendi, unamuita zoba, unamuita simpendi, anajipendekeza kwangu, simpendi kwa sababu ya pesa. Wewe una roho mbaya, wewe utakuwa una unafiki, alafu una dalili ya baadaye Allah akunusuru ya kuwa mchawi wa maisha ya watu, kwa sababu wewe hiyo tabia ni ya maajabu mno.
Na hutoipata harufu ya pepo kwa roho mbaya uliyokuwa nayo. Rekebisha roho mbaya, anaokujali mpende. Idha ahabaka hubba man habaka fahubuhu bilhubba mawadda man habaka.
Tayib.
Ala, anaokupenda kwa mapenzi akakupenda kwa mahaba mapenzi, onyesha na wewe mpende huyo mtu. You have to appreciate. Unatakiwa appreciate, unatakiwa umpende, uonyeshe nayo huba. Lakini wewe ai, unaweka kibega, ai kibega, yani kama anajipendekeza. Hii nafsi iko Afrika, tabia mbaya iko Afrika. Na mwanamke vile vile anaweza akampenda mumewe, akapenda kwenye mahusiano, akamjali yule mtu. Mwanamume ndio hivyo hivyo, hayataki hayo.
Daktari, tutakuja hapo kwa mwanamke katika kipindi kifuatacho ambacho ni kipindi cha pili. Labda tu kwa faida tu ya mtazamaji daktari, tumalizie hili. Mwanaume ambaye tulikuwa tunamzungumzia katika sehemu ya kwanza na kipindi chetu cha kwanza.
Hayo, naam naam,
Kipindi kijacho tutazungumzia mwanamke kwamba sasa wanapokuwa wameshikana kwa mapenzi yale, mwanaume na mwanamke, nini faida yao katika ndoa nyumbani kwao?
mwanamke.
Naomba tumalizie hapo.
Allah, hapo kumalizia tena sehemu ndogo.
Tumalizie hapo.
Allahu akbar, Allahu akbar, umenipa raha.
Akbar. Naam.
Wanapokuwa mwanamume na mwanamke wameshikamana kwenye mapenzi,
Wameshikana sasa.
Utamu unaokuwepo hapo wa maajabu.
Ndio mtazamaji sasa, hebu
Mpaka ninasikitika hivi, maana yake utamu wake wa maajabu mno. Kwanza watu hao hata kama wanaishi chini ya mti wataheshimiana, watakubaliana.
sio katika jumba la fahari.
Jumba la fahari inaje? Nakwambia chini ya mbuyu unaogopewa na watu wengi.
Ndio.
Hawa watu watakuwa na amani. Allahu akbar. Hawa watu wakila bamia na dona, Allahu akbar, wataishi. Hawa watu wasizae wakazaa, wallahi wataishi kwa amani. Watu wao watauguzana usiku na mchana. Mume akiugua mke analia, mke akiugua mume naye analia, anahangaika. Allahu akbar. Watu hawa hawatosikiliza maneno ya umbea nje na unafiki, wataishi kwenye raha na amani. Na haya mtungu mtazamaji na mtangazaji, ndio maisha ya wazazi wetu sisi, wala wazazi wetu wa zamani 1918, 20, 30, 40, baba zetu sisi ambao wana miaka 70 nyuma, sio 50, wenye umri wa miaka 70 kwenda nyuma. Hawa ndio waliishi hivyo, walioa kwenye mitungi tu, wana mtungi wa maji, wana kitanda cha banko, unakijua wewe kile cha chuma, na godoro la sufi na kisturi kimoja ndani yake. Mpaka leo wanazikana miaka 50 wanafariki ndani ya ndoa, zaidi ya miaka 55. Hawa walikuwa wanaishi kwa amani. Kwa hiyo ndani yake patakuwa na amani. Alafu pointi ya msingi, watafunikwa na mbawa ya malaika.
Kwa kuwa wameshikana wao wenyewe katika ndoa.
Wameshikana, wakigombana wanamaliza matatizo yao, wakisigana wanamaliza, wakiudhiana wanamaliza, hawachinjani, hawatukanani, vichwa vipigwi, mtu ang'olewe meno hapo, hawatukanani hapo, michepuko hakuna hapo. Mtu anaongea na simu mpaka achooni, hamna mambo hayo. Simu yake haishikwi, ina password mpaka kwenye ukucha.
Ina password mpaka
Simu ya mwanamume haishikiki, utafikiri imetiwa moto wa shetani. Mwanamume huyo hata busu hataki la mkewe, kumwaga mke hataki, hata kumsalimia mke amsalimia asubuhi, yeye anaacha hela anakurupuka kama popo. Hiyo hamna. Lazima upate busu, lazima muagane, mpeane taarifa na msalimiane, assalamu alaikum warahmatullah ya habibti, amani juu yako ewe mpenzi wangu, ya zaujati, ewe mke wangu. Ukiona gumu, haya mama watoto, mama mwenye nyumba au mama fulani. Hii inajenga amani na mahaba, na hii ndivyo tunavyoishi. Nawaambia tu sisi maisha yetu ya kawaida, hali zetu ya kawaida, lakini kutokana tunaelewana. Mapungufu yapo, dosari zipo, ugomvi upo, lakini sio ule ugomvi ule, si mapungufu yale ya kawaida, kwa sababu tunasikilizana. Usipange bajeti ya chakula na ya futari mwezi mtukufu Ramadhani. Kaa na mumeo, mme wangu la azizi wangu wa moyo, nyonga wa maini wa moyo, tunakula futari gani leo? Ndizi, halua, mseto, vyapati, samaki, jodari. Mnajadili kwa bajeti yenu, kwa uchumi wenu, ndiyo mahaba na mnaagana. Na mke akitoka unampa salamu njema, mume akitoka unampa salamu njema, kazi njema mme wangu, safari njema, na Mungu akurudishe kwa wema. Unambusu kwa ishara hata ya mkono na kadhalika. Mungu anatia baraka katika ndoa yenu hii na mambo yenu kama haya. Lakini muoane kwa lillahi, kwa lillahi hasa kutoka moyoni, na mwe mmeridhiana, na mwe mmeitaka ndoa. Sio mmejaribu ndoa, we mwanamume sio umejaribu ndoa, Ukijaribu ndoa miezi mitatu hamu imeisha. Kama ulioa kwa sababu ya shepu na maumbile na ladha ya maumbile, miezi hii siku 90 hamu imeisha na ndoa inavurugika, na ndio unaanza mabalaa. Allah kunusuru wewe pamoja na mamimi na wanusuru na watu wengine insha Allah biidhnillah. Fuatilia darasa zetu mbalimbali. Wabillahi tawfiq.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza katika kipindi hiki Ndoa Jaka la Moyo, na leo nilikuwa studioni hapa niko na Dr. Al-Habib An-Naqshbandi akizungumza upande wa mwanaume. Kipindi kijacho tutazungumza upande wa mwanamke katika swala la ndoa jaka la moyo. Daktari amezungumza mengi hapa, usijaribu kuoa wala usijaribu kuolewa, na akitolea ufanuzi kauli zake hizi. Ni kunaswihi tu, endelea kufuatilia Masjid Mtoro, subscribe Masjid Mtoro. Leo studioni alikuwa nyuma ya kamera alikuwepo Chief Cameraman Jafari Chingsi, msimamizi ni Abedi Ramadhan Abedi Mbonda, mimi ni Sheikh Mungia, niseme wabillahi taufik, endelea kufuatilia.